There's the same kind of story.
Lakini wakati nafuatilia hapa, nilitaka kujua mambo matatu.
But when I was going through it, I just wanted to know three things.
Jambo la kwanza, nilikuwa na mtafakari punda aliyefungwa, alafu ana sifa ya kutotumiwa.
The first thing, I was thinking of the donkey which was bound and has the character of not being used.
Punda aliyefungwa kwanza ana sifa ya kutotumiwa, yaani eneo alilofungwa hapako bize, amefungwa eneo ambalo hakuna anayeweza kufika.
The donkey which is bound, he has the feature of not being used. That a place where he has been set bound, it's not a busy place. He has been bound in a place that no one can reach there.
Kuna watu wana ugonjwa leo, madaktari wote hawafiki kwenye eneo la ule ugonjwa, na hata ukienda kwenye maombi unashangaa ugonjwa uko pale pale.
There are people who are sick today. Every doctor cannot reach it in the area of that sickness. And when you go to prayers, you find that the sickness is always there.
Yule punda mahali alikuwa amefungwa ilikuwa hapawezi kufikika, lakini Yesu kabla hajaingia Bethlehem alikuwa ameona kinabii kwamba yule punda hajafungwa kiroho.
Where that donkey was tied, no one can reach there. But before Jesus entered Bethlehem, he saw prophetically that that donkey was not tied.